Okay, moja kati ya stori kubwa mitandaoni ni kuzungumzia masuala mazima ya mwanadada ambaye ana trendi kwa sasa, mwanadada ambaye anaimba nyimbo za Injili au nyimbo za dini maarufu kama Christina Shusho. E bana, Christina Shusho ni mwanadada ambaye ametamba na vibao mbalimbali au ngoma mbalimbali kama vile Nashusha Nyavu na masuala mengine, nyimbo nyingi zaidi ambazo amekwenda kuimba huyu mwanadada ambaye anaitwa Christina Shusho. E bana, Christina Shusho bana amekwenda ku make headline mbalimbali katika mitandao ya kijamii kutokana na mahusiano yake kuvunjika au ndoa yake kuvunjika. Ni nani ambaye alisababisha ndoa ivunjike? Ni nani ambaye alifanya ndoa ivunjike kati ya Christina Shusho au yeye au mume wake? Nitakwenda kukwambia ukweli wote kuhusiana na huyu mwanadada ambaye watu wengi wanataka kujua historia ya ndoa yake. Fupi tu kidogo tu yani. E bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika YouTube channel yetu, basi usiweze kusahau kudondosha alama ya kusubscribe, kudondosha alama ya kulike, lakini pia bila kusahau kucomment hiki ambacho tutakwenda kukisikia. E bwana, wasanii mbalimbali wa nyimbo za dini wamekuwa wakisumbuliwa na masuala mazima ya familia zao au ndoa zao kutokana na wale wasanii wa kike wakifanya vizuri sana, basi mahusiano yao yanakwenda kuyavunja au yanakwenda kuvunjika. Sijajua kwa upande wa pili, sijui imani ya kishirikina au masuala mazima ya mapepo au masuala mazima ya kiburi, kujikweza kwa mwanaume wako. Mfano mzuri ni mwanadada ambaye anaitwa Christina Shusho, lakini baada ya Christina Shusho kuna watu wengine ambayo wapo kama vile kuna mdada alikuwa anaitwa Masa Baraka, lakini kuna wakina Rose Muhando, kuna wakina Bahati Bukuku. Wote mahusiano yao yamekwenda kuvunjika au ndoa zao zimekwenda kuvunjika kutokana na masuala mbalimbali ambayo yapo nje ya pazia. Lakini leo tutadondoka katika story ambayo inamuhusu mwanadada ambaye anaitwa Christina Shusho. Bwana Christina Shusho leo amekwenda kuposti nyimbo yake mpya, lakini kabla ya kuposti nyimbo yake mpya tunakumbuka kwamba Christina Shusho siku chache zilizopita alitangaza kwamba ameachana na mume wake. Yaani ameachana na mume wake ambaye huyo mume wake ni mchungaji. Kwa hiyo sasa pastor amekwenda kuachwa na mwanamke ambaye ni mwimbaji au mke wake ambaye ni mwimbaji. Wamezaa naye watoto wachache, zaidi ya wawili watoto wamekwenda kupata kutokana na hiyo ndoa ambayo ilikuwa inadumu kwa kipindi hicho. Lakini story kubwa ni kwamba Diamond Platnumz na Christina Shusho inaonekana wapo karibu sana. Kwa hiyo baadhi ya watu wengine bwana wamesema kwamba pengine Diamond Platnumz ndo chanzo kikubwa cha Christina Shusho kubreak ndoa yao au kubreak familia yao ambayo ilijengeka, ilikuwa ina misingi mizuri ya kidini. Kwa hiyo pengine chanzo ni Diamond Platnumz, au ni maneno ya wadau. Lakini wengine wanasema kwamba wasanii wa kike ni watu ambao wanakwenda kujikweza, hawataki kushuka kwa waume zao, wanaleta masuala mazima ya udini mpaka nyumbani. Kwa hiyo inapelekea mwisho wa siku mwanaume anakuwa tired, yani anachoka na zile skendo au zile drama ambazo wanazipata kutokana na mwanamke ambaye kuwa mwimbaji. Let's say ampata show, anaenda kupiga Kenya, anaenda kupiga Marekani, Malawi au nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo pengine uhusiano ule unakwenda kulegalega kutokana na mwanamke kujiingiza katika masuala mazima ya uimbaji, afu tena of course ni mwimbaji mkubwa, mkubwa superstar na watu wengi. Pengine ndio ndoa inaweza ikavunjika kwa staili hiyo. Au ni maneno ya wadau au comment mbalimbali baada ya Christina Shusho kutangaza kwamba hayupo kwenye mahusiano na mtu yoyote kwa sasa au hayupo kwenye ndoa na mtu yoyote mpaka sasa. Kwa hiyo watu wengi wamesema kwamba Christina Shusho, nyimbo zako zinatufundisha sana. Kwa nini sasa umeamua kufanya hivyo? Kwa sababu wewe tunaamini ndo mtu sahihi wa kusema tukuige, mtu sahihi wa kusema tukufuate, kutokana na unahubiri. Wewe ni mwanainjili, unahubiri ujumbe mzuri kutokana na nyimbo zako zinatubariki. Kwa hiyo tunajifunza vitu vingi sana kupitia wewe, na wewe pia umekwenda kusema mume wangu nimeachana naye wakati mume wako mzima. Hauoni kama unakosea katika zile au mistari ile mbalimbali ambayo ipo katika Biblia kwamba mpaka mtu afe au mtu afariki apotee katika uso wa dunia hii ndio unaweza kupata mtu mwingine, lakini sio mtu mzima wa afya kabisa tu tunasema kwamba nimeachana naye kirahisi rahisi tu. Unaweka message gani au ujumbe gani kwa raia, kwa like ya watu pia? Dondosha comment yako kutokana na mahusiano ya Christina Shusho na huyo mume wake ambaye ni pastor, lakini pia na mahusiano ambayo yapo kati ya Diamond Platnumz, mwanamuziki wa Bongo Flava, na Christina Shusho, kwa sababu sasa hizi wapo bega kwa bega, Bennett kwa Bennett. Dondosha comment yako, unahisi nini katika hayo mahusiano? Chanzo kidudu mtu pengine ni nani ambaye amesababisha Christina Shusho na mume wake ku break down? Mimi ni OTKI in MIC will release.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.